Asante. Kwanza asalamu alaikum. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutukutanisha tena leo katika hafla yetu hii fupi na waandishi wa habari kwa ajili ya kujadili mechi yetu ya leo dhidi ya Yanga. Nafikiri mechi yetu ya leo dhidi ya Yanga nafikiri itakuwa ni mechi moja ni ngumu sana kuliko ya KM. Tunacheza kwa sababu tunacheza timu ambayo kubwa, lakini bibi na sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuikabili Yanga na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tuondoke na ushindi kwa mechi ya leo. Ni sawa, wao wataingia na ukubwa wetu, wao wataingia na ukubwa wao kwa sababu ni timu kubwa. Sisi tutaingia na udogo wetu kwa sababu Taifa Jang'ombe ni timu ndogo kuliko Yanga. Lakini vile vile mimi mwenyewe vile vile Yanga naijua, Yanga naelewa, Yanga nishakutana nao mara mbili. Mara moja pia nilikuwa ni kocha msaidizi, ilikuwa ni sherehe za Mapinduzi. Kocha wangu mkuu alikuwa ni Malale 50, tukaweza kufunga goli mbili, goli moja kwa bila, goli anafunga Mrujanja. Mechi ya pili tukakutana tena Yanga kwenye uwanja wa Uhuru. Mimi nilikuwa ni kocha mkuu wa timu ya JKU. Vile vile Yanga tukaweza kufunga tena goli mbili bila. Magoli akifunga Emmanuel Martin. Na hapo Emmanuel Martin alipohamia Yanga. Kwa hiyo na uzoefu mzuri sana kuifunga Yanga. Hilo ni kweli, mchezo leo mimi kwangu ni kama finali. Wachezaji wangu mpaka sasa hivi wako vizuri na wana hamu ya mechi ili kuonyesha uwezo wao, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda mechi ya leo. Unajua, kusema kweli mechi ya juzi tulichanganya wachezaji kwa sababu tuna vijana ambao tunataka kuwasajili male machipukizi. Nafikiri juzi kama mechi ya juzi uone ile kuna machipukizi kama watatu hivi. Na mmoja ambaye ndio alifunga goli la kusawazisha. Lakini vile vile tukachukua kuna beki tatu ile ambayo tumemuongeza mara hii ni chipukizi mwingine. Kwa sababu lengo letu sasa hivi hapa tunacheza Kombe la Mapinduzi, lakini vile vile ni kuiangalia timu yetu sie kwa ajili ya ligi kuu ya Zanzibar. Lakini muhimu zaidi mechi ya leo ni kuweza kushinda na kuweza kuondoka na ushindi, ndio muhimu. Na tutaona hata kipindi cha pili tujiongezea nguvu timu yetu, tukaongeza kina Mudathir wakiongeza nguvu, lakini kila jambo lilikuwa linaenda kwa riski. Japo kila kifo kina sababu yake, lakini mtu kagongwa na gari, lakini mwisho, lakini siku ya siku Israel ndio anakuwa ndo kazi yake, ndio mtoa roho.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.